Dozen Selection.
Yes, tukiwa zetu A Town nimekutana na askari bana, dancer ambaye sasa hivi anafanya poa sana, mshikaji wangu kabisa. Inakuwaje mzee wangu?
Kama fresh kabisa.
Uko vizuri? Bana, hongera sana. Nimesema bana, baada ya kuona A Town inabidi tutafute nafasi kuweza kuzungumza naye kidogo tu kwanza. Hongera mzee.
Da, asante.
Hivi imekuwaje kwaje? Maana kama wameibuka ghafla tu hivi na muonekano mpya ambao uko nao hivi, wa tofauti. Madansa kile tunawashuhudia sawa, tunaona kina Chino, tunamuona kina Angel Nyigu, majina yao ni makubwa. So kuja na ubunifu wa kwamba sasa hivi nakuja na mavazi haya, nataka nijue kwanza ilikuwa vipi?
Hii kwanza nilitulia. Kuna siku ambayo nilikuwa napita zangu maeneo ya posta kule.
Aha.
Kama ushakuonaga kuna jamaa mmoja ni polisi, afande ni traffic wa barabarani.
Yes.
Anapenda sana kucheza huko na anaruhusu magari. Ushamjua yule?
Ndio nampata.
Sasa ile kitu ilianzia pale.
Okay.
Yaani nikaona hii kitu maana na kitu. Ila nilijifikiria nikasema inaweza ikaniletea ujau au ikawa vipi? Unajua. Kwa hiyo mimi nilichokifanya nikasema acha nijaribu.
Okay.
Mungu sio Asumani bwana. Nimejaribu kitu kimekuwa.
Okay.
Yeah.
Sawa, uliamini kwamba ungebaki kwenye style ya mwanzo kwamba bila kuwa na hii kitu usingekuwa unajulikana eh?
Kitu ni kigumu kaka. Dancing ni ngumu kwa sababu dancer tuko wengi. Madansa tuko wengi. Kama dancer tuko wengi, lazima mtu aje na cha kwake. Unaelewa? Chino ana vitu vyake. Amejitafuta kiupande wake. Ameshaacha sasa hivi kudance. Sasa hivi ni msanii.
Sasa kivingine.
Kajitafuta amejipata.
Ndio.
Ukija kwa Njonyigu kajipata kiupande wake. Nani amekuja amepata kiupande wake? Mimi naweza nikasema siwezi kujisifia, ila naamini kama mimi ndo nimefanya sasa hivi madansa wengine wanafanya contact za kwao wenyewe yani. Shangaa dansa mwingine naye sasa hivi yupo kama mzee yani, kajiweka kama mzee yani. Yeye ndio hivyo hivyo. Anakuja mwingine amejiweka kama Masai. Ndio hivyo hivyo yani. Yeye anacheza kimasai hivyo hivyo. Baada ya mimi baba kuniona hivi nacheza kama afande nini nini nini. Yeah, na ni kwenye video hii nipo, video hii nipo.
Okay.
Na hisi ndio hivyo. Hivyo.
Wakubwa vipi? Hawakuzingui na mavazi kama ya kwao?
Nishaenda, nishazinguliwa, nishaenda mpaka polisi Oyster Bay.
Kaka ndani kabisa.
Sikukaa ndani. Nilipigiwa simu asubuhi saa 1 ile, nimetoka kazini. Nimetoka kucheza cheza kule, nimerudi nimechoka, nikapokea simu. Halo, Inakuwa alafu nilipokea niliongea kama mtu fulani. Inakuwaje bwana afande? Fresh kama kawaida, fresh. Haya poa, unahitajika hapa mida ya saa 6 hivi tutakuwa na muda? Nikamwambia ya. Basi hapo bado sijastuka. Vipi mida ya saa 6 utakuwa na muda? Ndio. Basi tutakuja polisi hapa Oyster Bay.
Kirafiki tu.
Ile utakuwa unaongea mimi naitwa Zawadi, naita yule mzee, wewe ni mkuu wa kituo cha polisi cha Oyster Bay. Sawa, mimi kweli. Mimi nikaenda. Basi saa 5 tu niko pale. Nilitisha ile bila shughuli. Yaani mimi bado baada ya muda aliniambia mimi nikawahi. Kwa nimefika pale sikumkuta, ibidi niingie ndani. Nilipofika nikamwambia tukaa chini.
Okay.
Nikakaa chini mpaka muda aliokuja. Nilipomaliza pale tukaongea ongea nini, nikamwambia nitafute vibali fulani hivi. Nikamwambia ila yani haina shida. Yaani hizi nguo hazina shida yani yoyote.
Haina shida. Hazina shida. Ruksa ipo kabisa.
Ya ruksa ipo, yani haina shida.
Okay.
Ni kwamba tu kwa sababu haina lebo yoyote, na hii ni kitambaa sio cha afande.
Yeah.
Yaani ni kitambaa kingine, yani kingine hamna mtu, hamna nguo ya polisi ambayo ina nili kama hii.
Okay. Sawa bana, kwanza pole na hongera pia.
Ya no.
Unajua zile kupata kibali chenyewe ni kitu poa kabisa. Sasa hivi sasa madili yanakuwa mengi sana. Unajua wasanii simu zinaita sana. Nataka nifahamu, wewe ni official dancer wa Zuchu?
Naweza nikasema ndio.
Okay.
Kwa sababu Zuchu mimi yani ndo kwa sababu ni wengi sana wameniona kwa Zuchu. Na Zuchu vipengele vyote lazima nisitue. Na huwa sistulii na mtu mwingine. Sistulii na mtu mwingine. Nastuliwa na yeye mwenyewe. Unaelewa? Ananistua mwenyewe. Bwana Nyori, uko wapi? Niko nyumbani. Basi fanya hivi, fanya hivi. Hata hii show ya kuja huku, mimi nilimgusia, akanipigia, akanielekeza, ikabidi nitimbe.
Okay.
Ya, kwa hiyo naweza mimi ni official wa Zuchu.
So, na unajua kuwa official kwa msanii fulani inawezekana pia kufanya kazi na wasanii wengine pia ikawa ngumu, lakini kwako imekuwa tofauti. Umeona kwenye kazi ya Alikiba na Tommy Flavour umeonekana mule ndani kwenye video lyrics ikawa noma sana. Anakuruhusu vipi kufanya kazi na watu wengine kama unajua zile inatokea kuwa na wivu fulani hivi? Zuchu yule boss wewe na gani?
Ana yaani hicho kwanza cha kwanza, Zuchu ana hofu ya Mungu.
Okay.
Alafu Zuchu anaamini kwenye kitu chake. Alafu ana roho mbaya ana. Wewe kwenye kazi yake uzuri, mimi kazi yake namfanyia vizuri. Nimeenda kwenye kazi yake nimeua. Nishaua. Nimeenda kwenye kazi ya nyingine nimeua. Lakini kwenye kazi ya Zuchu awaga na uaga zaidi. Kutokana na yeye anaposema, Zuchu yeye anakwambia yeye, yani fuata kitu alichokwambia yeye. Ila usifanye kitu ambacho unajua wewe. Utakutamvuruga. Na uaga tukifanya kitu ambacho Zuchu kiko fresh, unaishi naye vizuri. Ana nini? Ni tajiri mmoja hivi mwenye ana noma.
Okay. Sasa ulikutana vipi na Alikiba mpaka ukafanya kwenye huku kwenye lyrics video ukafanya vile kwenye media umeenda EFM Clouds hivyo?
Alikiba alikuwa ajui.
Ha?
Alikuwa ajui.
Alikuwa hajui ni surprise.
Ajui. Yaani mpaka video anakuja kuonyeshwa alifurahi. Yaani alikuwa hajui chochote. Zaidi ni kuna jamaa mmoja kutoka Pasta, yuko pale Kings. Yeye ndo tukawasiliana na yule jamaa, yeye ndo akawasiliana na watu akina nani, akina Minali wale, akina nani wote wamewasiliana na yeye.
Okay.
Kwa hiyo tumeenda EFM sijui ni yeye, sijui tumeshoot sijui ITV ni yeye, sijui Clouds yeye.
Okay.
Kwa hiyo sisi tumepita mule tulivyomaliza vile video imekamilika. Vile yenyewe kuna vikwazo kibao. Yaani na mwenyewe ni siku naiona ile video, sikuamini.
Huku imetoka umeisikia sasa au umeitazama pia niambie?
Nimeiangalia kidogo.
Kidogo. Hujapata time ya kuitazama.
Yaani kuitazama yote nzima sijaitazama.
Okay.
Yeah.
Eh bana, hii ni Dozen Selection. CEO wetu bana Dozen kwenye video ya huku lyrics alikuwepo mule. Hebu niambie ulichukua muda gani kuweza kumfundisha ile style na ilikuwaje? Wale kule kudance jamaa kama kaiotea sana.
Ile kwanza. Ile ilikuwa hivi. Nimefika mle ndani. Kwanza nyimbo zilikuwa na vibe. Unachezaje hapo? Hivi hivi hivi. Nitaweza. Tukaanza kushoot na Mina.
Okay.
Alivyoona hii inakaa. Basi njoo nielekeze. Mimi nikaja nikakaa pembeni kama dakika 10 hivi. Alitumia muda mwingi.
Ume kweli?
Dakika 10 tu brother kaua.
Okay.
Dakika 10 tu brother akanipigia.
Okay.
Mambo aka mepesi. Uzuri mablaza wana love, alafu hawana ile kujikuta kwamba mimi si mkubwa. Yani hiyo mablaza hawana.
Okay.
Yaani kama ni love ni love moja kwa moja.
Sawa, natamani kusikia malengo yako ambayo sasa hivi unatembea huko mjini nini, michongo inapatikana sana. Nini ambacho moyo wako kinahitaji zaidi kwenye kazi yako?
Cha kwanza tu ni kumwomba Mungu, kwa sababu vikwazo ni vingi. Sisi ni madansa kaka. Madansa sisi, ama mtu ambaye anapenda kitu cha mwenzie kiende. Au mimi hawezi kuniona mimi kila nyimbo mimi nipo. Yeye yuko wapi? Yaani hicho kitu hakipo.
Wewe nani?
Yani who are you? Yaani kwa hicho kitu kinatukata kinoma. Yaani kinatukata sana. Yaani kwa kikubwa tu ni kumwomba Mungu. Afu mimi natamani nifike mbali sana. Natamani simuona sasa hivi tuko hapa niko na Zuchu. Yeye anatamani Zuchu ndo awe daraja yani. Na mimi kufika sehemu fulani natamani nikacheze nje ya Tanzania kabisa. Yaani umeona alichokifanya Angel? Kile kitu mimi nakitamani sana yani. Na naamini kwa Mungu atanisaidia na nitapenya. Yeah.
Sawa, Instagram tunakupataje pia?
Nyori piano. Nyori underscore ndio ile chini underscore unaandika piano unanipata. Yeah.
Bana sana kwa time yako mzee wangu, umetisha sana. Okay, endelea kubaki na Dozen Selection, najua umeweza kuenjoy na kumfahamu mwanetu kabisa. Askari ambaye sasa hivi anafanya poa sana. Benita Mchizi Kichizi, asante kwa JJ pia behind the camera. Peace.